Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Januari 24 siku ya Ijumaa, tutaangazia habari kubwa za kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa kwenye kurasa za mbele. Inaanza na habari ukurasa wa 4 inayosema TMA yatabiri mafuriko maporomoko mikoa 14. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Inaanza TMA yatabiri mafuriko na maporomoko mikoa 14. Habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 4. Lakini habari kubwa ni matokeo ya kidato cha 4. Hiyo ndio habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi, inasema matokeo kidato cha 4, maumivu na vicheko. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Maumivu na vicheko ni matokeo kidato cha 4. Lakini vigogo wa mimina kongole uendeshaji uchaguzi Chadema. Vigogo wa mimina kongole uendeshaji uchaguzi Chadema. Na ahueni kwa watumiaji wa vivuko vya Magogoni. Kuna nini? Lakini habari inaandikwa ahueni watumiaji wa vivuko vya Magogoni, mvutano mpya CCM na Chadema. Mvutano mpya CCM na Chadema. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Majira lenyewe kuna habari kubwa inayosema ufaulu kidato cha 4 nchini wazidi kupaa. Ufaulu kidato cha 4 nchini wazidi kupaa. Wavulana wasichana wachuana, hisabati bado pasua kichwa, walioandika matusi kuadhibiwa, waliodanganya wafutiwa matokeo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Majira. Lakini bado ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Majira, ukurasa wa 2 inatokeza tani 400,000 korosho ghafi zaingiza trilioni 1.4. Tani 400,000 korosho ghafi zaingiza trilioni 1.4. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 3. Lakini mvua za masika kuanza mwezi Machi. Mvua za masika kuanza mwezi Machi, huku ukurasa wa 3 wanaodaiwa kuhujumu mali za wakulima mahakamani. Wanaodaiwa kuhujumu mali za wakulima mahakamani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ukurasa wa 4 bado unatokeza kwenye ukurasa wa mbele, Wasira atua jijini Dodoma kwa kishindo, atamba ushindi lazima. Wasira atua jijini Dodoma kwa kishindo, atamba ushindi ni lazima. Lakini Tefu hongera Lissu na hongera Chadema. Na WB na FDB yaendelea na mpango umeme kwa nchi barani Afrika. Na historia yaandikwa Kigamboni, wapata teksi mbili za baharini. Ulega asema ni matunda ya ubunifu wa Rais Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Kwenye gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, linaandika kada CCM asema Rais Samia Suluhu Hassan, Dr. Nchimbi ni matumaini ya Watanzania. Lakini BRELA ya wanoa vijana 1500 usajili wa biashara kampuni. Na wananchi waanza kuwasulubu wabunge. Wananchi waanza kuwasulubu wabunge na Mtumbo wamrudishia fulana mbunge Vita Kawawa. Na Mtumbo wamrudishia fulana mbunge Vita Kawawa. Lakini wasema shida yao ni elimu, maji, afya, sio fulana. Lakini NECTA yafuta matokeo ya wanafunzi 67 kidato cha 4. Wengine waliandika matusi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Raia Mzalendo, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa linaandika Tanzania mbioni kuanza kutengeneza kompyuta mpakato kukuza tehama. Tanzania mbioni kuanza kutengeneza kompyuta mpakato kukuza tehama. Lakini TMA yatangaza mvua za masika kuanza Machi, lakini maeneo yanayopata misimu miwili. Wasira awashukia waliopora ardhi. Huyu ni Wasira awashukia waliopora ardhi ni za vijiji, atoa maagizo kwa wizara kuchukua hatua. Lakini asisitiza CCM ni kimbilio la wanyonge. Na Kigoma kuwaka moto kisheria. Kigoma kuwaka moto kisheria, mafunzo kabambe ya kampeni ya wiki au ya msaada wa kisheria ya Mama Samia yaanza rasmi. Lakini Kigamboni wapata teksi za bahari. Waziri Ulega asema ni matunda ya ubunifu wa Rais Samia. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Uhuru na lenyewe lina habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema TBC yaja na filamu kuelezea biashara ya utumwa. Lakini TMA yatoa utabiri mvua za masika.
Kikwete akemea wanaotumia dini kueneza chuki nchini. Lakini matokeo kidato cha 4, ufaulu daraja la kwanza waongezeka. Lakini wanafunzi zaidi ya 67 wafutiwa matokeo, wakiwemo waliondoka lugha ya matusi. Lakini sabati bado pasua kichwa, ufaulu lugha ya Kichina waimarika zaidi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru. Na gazeti lako la Uhuru bado kuna habari inayosema Wasira awashukia waliopora ardhi za vijiji. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, huku vigogo wanachama CCM Zanzibar waunga mkono uamuzi wa mkutano mkuu. Ni vigogo wanachama wa CCM waunga mkono maamuzi ya mkutano mkuu. Lakini Kigamboni wapata teksi za baharini. Kigamboni wapata taksi za baharini. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Na kwenye Zanzibar Leo kuna habari kubwa inayosema wananchi wamhakikishia ushindi Dr. Mwinyi. Lakini ushirikiano taasisi za SMZ na SMT umeimarisha utendaji. Huyo ni Mheshimiwa Debe. Lakini serikali imejipanga kutoa huduma bora usafirishaji majini. Na ufaulu kidato cha 4 waongezeka. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Na bado Profesa Malogo ahimiza mikakati kukuza Kiswahili barani Afrika. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema kimataifa, Trump alitaja kundi la Houthi kuwa la kigaidi. Trump alitaja kundi la Houthi kuwa la kigaidi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Kwenye gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, na yenyewe habari kubwa inasema abiria zaidi ya 20,000 kuvuka Kigamboni kwa saa moja. Azam Marine yazindua vivuko vya kisasa vyenye uwezo wa kutumia dakika 6. Lakini ufaulu kidato cha 4 waongezeka kwa 3%. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti ya Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye Habari Leo, gazeti bora kabisa, inaandika teksi za baharini zaleta mapinduzi usafiri Kigamboni. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini Samia acharuka ukwepaji kodi, akemea wanaotumia maelekezo kutoka juu, ataka TRA ifanye kazi kwa haki, weledi zaidi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Lakini ufaulu wa paa kidato cha 4, hiyo ni habari pia ukurasa wa 2. Lakini vikwazo vya kodi changamoto kwa biashara, hiyo ni habari ukurasa wa 12. Na bado nishati jadidifu kuunga mkono misheni 300. Na TMA yataja athari za mvua za masika. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Na kwenye gazeti la Wamachinga linaanza na Wasira awageukia waliopora ardhi vijijini, lakini historia imeandikwa. Kigamboni wapata teksi za baharini, Ulega asema ni matunda ya ubunifu wa Rais Samia. Lakini wanafunzi 67 wafutiwa matokeo kidato cha 4. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Wamachinga. Na mafunzo kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia yaanza rasmi Kigoma. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Wamachinga. Ni fursa kwa wana Kigoma. Ni mafunzo rasmi ya msaada wa kisheria ya Mama Samia. Lakini kwenye gazeti la Maendeleo lenye linaandika Lissu arejesha uhai Chadema, lakini Samia Nchimbi kimbunga CCM. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Maendeleo kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Kiongozi lenye kwenye kurasa za mbele linaandika tukomeshe mapigano bado ukeketaji, huyo ni Askofu Msonganzila. Lakini bado uchaguzi Chadema watajwa kuipaisha nchini kidemokrasia. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Kiongozi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana kurasa mbele, tuangazie sasa kuna michezo na burudani. Tunaanza na gazeti la Dira linaandika fedha za GSM za wapagaisha Yanga, lakini baadhi ya kutemwa Yanga Baleke kutua Amazulu. Baadhi kutemwa Yanga lakini Baleke kutua Amazulu. Simba nayo yaomba uraia wa wachezaji 9. Lakini Uhuru Selemani atua Kengodi kama kocha wa viungo. Mgunda wa Mashujaa AC Vita kimeeleweka. Huyo ni Mgunda wa Mashujaa atua AC Vita. Kwenye gazeti la Majira linaandika wachezaji Simba kuoga fedha kutinga robo fainali, bado wana kazi kubwa. Ligi kuu Tanzania ya panda kwa ubora. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Raia Mzalendo kuna michezo linaandika Tabora United yampongeza Dedi Michuzi kwa kuiombea, lakini Faisali sijakata tamaa na ufungaji bora. Simba nayo yaomba uraia kwa wachezaji 9. Gwalala wa Coastal nje miezi 6. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Raia Mzalendo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwanaspoti linaandika Simba ya mtisha Mfaransa, amtaja Fadlu ashtukia ishu ya kwanza, ishu ya kwa Mkapa. Lakini Yanga ya ficha mawili wapya.
Yanga ya ficha wawili wapya. Amorim afunguka ishu ya kuvunja TV United. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kimataifa, linasema Amorim afunguka ishu ya kuvunja TV Man United. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari linaandika wakala wa Rashford watu wa Barcelona. Hapa tunaanza na habari ya kimataifa kutokea huko ghaibuni, inasema wakala wa Rashford atua Barcelona. Lakini Simba Yanga mzigoni CRDB Federation wiki hii, watatu kutimka Chelsea. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti la Mwanahabari. Lakini kwenye gazeti la Uhuru kwenye michezo naandika Simba Yanga kurejea dimbani, Simba Queen tambo kibao, Singida Big Stars yaingia kambini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye michezo. Lakini kwenye Zanzibar Leo kwenye michezo naandika chipukizi yaimarisha kikosi, wachezaji wape Yanga kutambulishwa kesho. Lakini Copco FC ipo tayari kuivaa Yanga, beki wa zamani wa Simba asaini Ghana. Hiyo ni habari kubwa pia inapatikana kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za michezo. Na kwenye Taifa Tanzania kwenye michezo inaandika siasa za mpira za hamia uhamiaji, Simba waombea uraia wachezaji 9. Lakini ligi kuu Tanzania ni sasa ni ya 4 Afrika, Yanga nayo yazidi Simba kwa ubora. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania, nasema ligi ya Tanzania sasa ni ya 4 barani Afrika, lakini Yanga nayo yazidi Simba kwa ubora barani Afrika. Kwenye gazeti la Habari Leo naandika Singida Big Stars Simba za pishana uhamiaji, ligi kuu bara ya paa viwango ubora barani Afrika. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Na gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za michezo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.